Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania, serikali imeombwa kuhakikisha inaondoa kodi katika vifaa ambavyo vinatumiwa na watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali nchini ili kuwarahisishia upatikanaji wa vifaa hivyo. Austin Beadi ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Fimbo nyeupe ni jicho na mwongozo pekee unaweza kumwongoza mlemavu asiyeona kufanikisha shughuli zake na matembezi yake ya kila siku bila kuhitaji mtegemezi. Ili kuonyesha umuhimu wa fimbo nyeupe katika jamii ya walemavu wasioona, kampuni ya Clouds Media Group imetoa fimbo nyeupe 500 kwa walemavu wasioona kwa lengo la kutoa mchango mkubwa kwa jamii hiyo ya walemavu, kama anavyoeleza Jamila Mohamed, mlemavu asiyeona.
Asilimia nyingi ya watu wanajua kwamba hii fimbo ina macho. Sisi tunaona kwa kutumia fimbo hii, hapana, ila hii sisi inatuelewesha kwamba watu wa jamii nyingine wajua kwamba mimi sioni, nahitaji msaada, ndo kazi ya hii fimbo.
Ili kuwawezesha walemavu wasioona kumiliki fimbo nyeupe nchini, serikali imeombwa kuondoa kodi katika vifaa vinavyotumiwa na walemavu ili kuwawezesha wadau kuviingiza vifaa hivyo kwa wingi.
Tuiombe serikali kwa vifaa vya watu wenye ulemavu hususan fimbo, kiti mwendo na vifaa vyote kwa ujumla vifutiwe kodi ili hata wadau wengine kama Clouds waweze kufanya jambo.
Naye mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, amewataka Watanzania kuangalia uwezekano wa kuwasaidia watu wenye ulemavu, changamoto mbalimbali wakiwemo wasioona, ili kuwawezesha watimize ndoto zao.
Tunachofanya Clouds ni kuhamasisha Watanzania wengine kwamba sisi wote ni ndugu, sisi kama taasisi lazima tushikane na watu wengine ambao wanaweza wakawa na mapungufu kwenye eneo lao moja na tuweze kusaidiana. Hii haiwezi kuwa ni kazi ya kuachia serikali kufanya siku zote. Siku zote sisi tunafanya kazi, tunatoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kurudisha kwenye jamii, lakini vile vile tunaisaidia jamii yetu ya Tanzania kuwasaidia wenzetu ambao inawezekana wanapata ugumu wa kuishi katika maisha ambayo wanayo ya kila siku.
Kwa mlemavu aliyezaliwa na tatizo hilo, kutumia fimbo nyeupe ni jambo ambalo amelizoea. Lakini je, kwa watu waliopata ulemavu wa kutokuona wakiwa wakubwa, wanataja changamoto zake.
Nishawahi kuona watu wanatumia, lakini sikuwa makini kuiangalia jinsi ambavyo ilivyo. Alafu katika mawazo yangu sikuwa nafikiria kama ipo siku nitakuja kuitumia, kwa sababu ukiwa binadamu umekamilika huwezi jua Mwenyezi Mungu atakupa mtihani upi. Sasa katika ile mitihani anayokupa huwezi jua mimi nitatumia fimbo au nitatumia magongo au nitatumia kibaskeli.
Clouds Media Group inatoa msaada huo kwa jamii hiyo ya walemavu ikiwa ni sehemu ya kusema asante kwa wadau wake waliochangia mafanikio yao.
Tunaendelea kuwashukuru na kuwajali watu wote wenye ulemavu. Baadaye nitakusomea maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetoa wanasheria 35 na kuwasambaza katika wilaya zote za mkoa huo kwa ajili ya kusaidia kesi za wananchi ambazo zimeibuliwa wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupitia kampeni ya Dar Mpya. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kero nyingi ziliibuliwa na wananchi.
Pikipiki iko Sento huu mwezi mmoja, lakini wanaotukamata polisi jamii hawahusiki kisheria, polisi hawapo.
Ili kutatua kero hizo nyingi zikiwa ni za kisheria, mkuu huyo wa mkoa Paul Makonda aliahidi kuwapatia wananchi hao msaada wa wanasheria, ambapo leo ametimiza ahadi hiyo.
Kwa nao furaha njema mbele yenu wakuu wa wilaya na mbele ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba hawa tulionao sasa ni vijana, ni vichwa wazuri wanaokwenda kutuhudumia katika sekta nzima ya sheria katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaniva akataja baadhi ya kero kubwa zilizowakabili wananchi.
Changamoto kubwa tunazo wilayani kwetu ni uelewa mdogo wa wananchi kuhusu sheria kiasi cha kupelekea kupoteza haki zao za msingi za kisheria. Wanapoteza kwa sababu wanakuwa hawajui haki zao.
Mmoja wa wanasheria hao akaelezea lengo lao la kujitolea kuwasaidia wananchi hao.
Naamini katika utu, haki, usawa na ustawi wa watu. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi wanakosa haki zao, wanakosa stahiki zao kwa sababu wanakosa misaada stahiki inayokidhi mahitaji yao.
Kero nyingi zilizoibuliwa wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam zilihusu masuala ya ardhi, mirathi, kucheleweshwa kwa kesi, migogoro ya ndoa na kuachishwa kazi bila utaratibu.
Na wakati ikiwa katika viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa, Clouds Habari ikakutana na kisa hiki. Huyu ni Andrew Komba, baba wa mtoto mwenye ulemavu wa viungo ambaye ana umri wa miaka 5. Ametelekezwa na mkewe baada ya mtoto huyo kupata maradhi yaliyomsababishia ulemavu. Taarifa hii ya Rahel Chizoza inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kilio cha kijana huyu Andrew Komba kinatokana na kutelekezwa na mke wake akiwa na mtoto mwenye ulemavu, hali iliyomlazimu kwenda kuomba msaada kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kijana huyo mwenyeji wa mkoa wa Rukwa amelazimika kupiga kambi jijini Dar es Salaam ili kuwezesha mtoto wake kutibiwa, huku akishindwa kufanya shughuli yoyote kutokana na kuwa na mwanawe muda wote baada ya jitihada za kumfuatilia mke wake kugonga mwamba.
Mwanangu tayari ndio hivyo, hamna kumwachia. Basi washikaji zangu walikuwa wananiletea chai nini, nikafanya mchakato, nikauza kagodoro huko nako, ndio kupata nauli ya kumfuata kule, lakini kufika kule hakuna kilichoendelea.
Komba anaeleza kinachomsibu mtoto wake aliyepata ulemavu akiwa na umri wa miaka 3.5.
Nilivyoenda India, walimchukua baadhi ya uvimbe wakapeleka Amerika, wakaenda kupima, labda wakahisi kuna kensa, lakini uvimbe tu wa kawaida. Kwa hiyo ni sitofahamu ya kujua kwamba ni nini kilisababisha, lakini alizaliwa salama
Kijana huyo akaeleza msaada anaohitaji.
kwa sababu matatizo ndo haya endelevu. Kwa hiyo nahitaji msaada wa siku zote kwa sababu sina msaada.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameahidi kumsaidia kijana huyo kiasi cha shilingi milioni 1 kila mwezi kwa muda wote atakaokuwepo jijini Dar es Salaam kwa matibabu.
Nikupongeze sana mkuu wa mkoa kwa hatua hii, kwa sababu hali ambayo imemfika baba huyo ni wakina baba wachache sana wenye moyo wa huruma kwa watoto kama ambavyo huyu amekimbiwa na mkewe. Kwa hivyo hongera sana mkuu wa mkoa kwa kuweza kumsaidia baba huyo. Jumuiya ya wanafunzi wa vyuo vikuu TAHLISO imetoa shilingi milioni 2.5 kwa ajili ya ununuzi wa mifuko 214 ya saruji itakayotumika kukarabati vyumba vya madarasa katika shule za sekondari hapa nchini. Rahel Chizoza ametuandalia tena taarifa hii ambayo inasomwa na Asia Matona.
Usemi wa kutoa ni moyo na sio utajiri unadhihirika pale wanafunzi wa vyuo vikuu wanapoamua kuchanga fedha ili kusaidia ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule zenye mazingira duni ya kujifunzia. Uongozi wa jumuiya ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini TAHLISO unaeleza lengo la kutoa shilingi milioni 2.5 kwa ajili ya ununuzi wa mifuko 214 ya saruji.
Lengo kubwa ilikuwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika harakati zake za kuendelea kuinua au kuboresha elimu ya Tanzania.
Tumeona kwamba wanafunzi wenzetu ambao ni wadogo zetu walioko huko mashuleni, hali ya majengo yao, hali ya namna jinsi shule zao zilivyo, mambo ya vyoo, ukiangalia kwa kweli hali sio nzuri.
Baada ya kupokea hundi ya fedha hizo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Mafunzo ya Ufundi, Profesa Joyce Ndalichako amesema uzalendo ulioonyeshwa na wanafunzi hao ni wa kuigwa.
Nakumbuka mlikotoka, maanake hizo shule na nyie si ndio mmemaliza hivi karibuni mkaenda vyuo vikuu, mmeona hali ilivyo na mkaona hapana, pamoja na kwamba bado nyinyi ni wanafunzi, basi kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia mweze mkajitoa kwa ajili ya wadogo zenu, mweze mkajitoa kwa ajili ya elimu ya nchi yenu, kwa ajili ya taifa lenu.
Profesa Ndalichako amesema fedha hizo zitaelekezwa kwenye shule moja ya sekondari itakayopendekezwa na kueleza mpango wa serikali katika kukarabati shule kongwe.
Kwenye upande wa sekondari ambako nyie mmeona mwachangia wadogo zenu, pia katika mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 33 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa shule kongwe.
Taasisi ya elimu nchini TET imekamilisha mchakato wa uboreshaji wa mitaala Pamoja na vitabu vya elimu ya msingi na sekondari nchini kwa lengo la kuendana na mabadiliko ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia. James Liatu ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Salema Sudi.
Sekta ya sayansi na teknolojia inaendelea kukua ulimwenguni kila kukicha. Maendeleo hayo yanatoa changamoto kwa mataifa mbalimbali kuhakikisha yanaenda sambamba na ukuaji huo, kuepuka kupitwa na wakati. Tanzania nayo haipo tayari kupitwa na ukuaji wa teknolojia, hali iliyopelekea taasisi ya elimu kuamua kufanya mabadiliko ya mitaala ya elimu kukimbizana na kasi ya ulimwengu.
Na maboresho ya mitaala hiyo, taasisi pia imeandika na kuboresha vitabu vya elimu ya awali, msingi na elimu ya sekondari.
Ilibidi pia tubadilishe mitaala yetu ili kuendana na hayo mabadiliko.
Tayari taasisi hiyo imekamilisha maandalizi ya baadhi ya vitabu ambavyo vipo kwenye hatua ya uchapishwaji kwa kuanza kusambazwa kwenye shule mbalimbali nchini.
Kufika mwezi Januari ukaisha, vitabu vya darasa la pili havijawa shuleni wala vitabu vya darasa la tatu havijawa shuleni. Ndiyo maana nimekuthibitishia na tarehe ambazo tunavipeleka kwa idadi na makampuni yanayochapa.
Maboresho ya mitaala yanalenga pia kuandaa wanafunzi kuhitimu wakiwa na stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ili kwenda sambamba na soko la ajira.
Kwa ule mzunguko ukishamalizika tu, mnashawishika kuangalia tena ule mtaala ili muone kuna mambo gani ya kuboresha. Kwa hiyo mzunguko ukimalizika, tunafanya ndio uboreshaji unafanyika.
Wamiliki wa mgahawa ulioko pembezoni mwa barabara ya Morogoro eneo la Kimara Bucha jijini Dar es Salaam wameelezea kushangazwa na hatua ya wakala wa barabara nchini TANROADS kubomoa mgahawa huo bila kupewa taarifa yoyote na wakala hao. Ntibashima Edward amefika katika eneo hilo na kutuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na James Liatu.
Kila kunapopambazuka, jambo jipya huzuka, laweza kuwa la furaha ama la huzuni. Siku hii imepambazuka, lakini kwa wamiliki hao wa mgahawa wa eneo la Kimara Bucha, nyuso zao zimetawaliwa na huzuni baada ya mgahawa wao kubomolewa. Wamedai kuwa tukio hilo limewaacha vinywa wazi, kwani walipewa kibali na wakala wa barabara nchini TANROADS cha kufanya biashara katika eneo hilo.
Wao ndo tumewafuata tukaomba kibali na wao ndo wakatupa kibali na tukakilipia. Hao wao walitupa kibali na tumekilipia, hao wao wamekuja kutuvunjia na wamekuja kuvunja bila taarifa yoyote. Mimi nimepigwa simu nipo ofisini bana, huku jamaa wanakuvunjia.
Baada ya kudai kuwa wameruhusiwa kupitia kibali walichopewa kuendesha biashara katika eneo hilo, wanaeleza jinsi walivyojitahidi kuzingatia maagizo waliyopewa.
Wao lakini walitupa condition ya ili eneo lote. Masharti mojawapo, hamtakiwi kujenga permanent building. Yani labda structures zozote ambazo ni permanent. Kwa hiyo mnatakiwa muweke vitu temporary ambao hata kesho mkiambiwa bwana kunataka kuendelea na matengenezo ya barabara au kuna barabara mpya inataka kupitishwa, basi rahisi tu nyinyi mnakuwa mnaondoka.
Kufuatia malalamiko hayo, Clouds TV inafika ofisi za wakala wa barabara nchini TANROADS, ambapo uongozi wa wakala huo kwa masharti ya kuto kurekodiwa umeeleza kwa kifupi kuwa waliwaruhusu wamiliki hao kuendesha huduma ya kuosha magari pekee na ulitoa taarifa kwao mara tatu kabla ya kuchukua hatua ya kubomoa mgahawa huo.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa tumwone Mwewe ameenda wapi leo.
Ni nani aliyesema kuwa dawa ya jipu ni kuchoma sindano ya ganzi? Mjibuni Mwewe, kwa kuwa analolijua yeye ni kuwa dawa ya jipu ni kulitumbua tu na sio vinginevyo. Mtazamaji, katika pita pita za Mwewe katika eneo la Mabibo karibu kabisa na chuo maarufu cha usafirishaji NIT, jicho la Mwewe linashuhudia hiki anachokuonyesha Mwewe hapo. Hili ni shimo ambalo limechimbwa kutokana na kupasuka kwa bomba la maji eneo hili, lakini cha kushangaza, tangu ya kuzibwa kwa bomba hilo, shimo hili halijafukiwa licha ya kupita miezi kadhaa. Sasa wahusika wakaona suluhisho ni kuweka matairi na kuchomekea miti. Sasa Mwewe anaona hili siyo sahihi, Na ndiyo maana akasema dawa ya jipu ni kulitumbua, sio kulichoma sindano ya ganzi. Ukarabati huu wa bomba ulipomalizika tu, wahusika walipaswa kufukia shimo hili ili watumiaji wa barabara hii wasiendelee kunyanyasika. Sasa wahusika, mwewe anawataka muende pale Mabibo karibu na chuo cha NIT mkazibe shimo lenu mliloliacha pale ili muwaondolee adha watumiaji wa barabara. Mwewe amemaliza, ameshawaonyesha, anaruka zake mwewe huyo.
Natumai wahusika mmeliona jicho la mwewe. Punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.